Naomba nikusalimu katika jina linalopita majina yote, mtumishi wa Mungu unaisikia sauti hii. Kwa majina naitwa Mchungaji Ezekieli William Kahilima. Bwana amenipa ujumbe wenye kichwa kinachosema kilio cha binti wa kazi kinafika nyumbani. Kilio cha binti wa kazi kinafika nyumbani. Ninapozungumza kilio cha binti wa kazi, wewe unaisikia sauti hii, anza kufikiria, nyumbani kwako yupo binti wa kazi? Nyumbani kwako unapoishi wewe unaye binti wa kazi? Kama unaye binti wa kazi, naomba ukausikilize ujumbe huu kwa makini sana, kwa sababu liko jambo ambalo Bwana amekusudia kunifundisha mimi, lakini amekusudia kukufundisha wewe. Basi kama kuna shughuli yoyote ulikuwa unaifanya na unadhani kwa shughuli hiyo unaweza usipate utulivu mzuri wa kusikiliza ujumbe huu, basi ni kuombe mtu wa Mungu, sitisha tu kwa muda, alafu twende kwa pamoja kujifunza ujumbe huu, kwani kuna jambo zuri la baraka ambalo kwalo tutapata neema ya kuingia ule mji mtakatifu Yerusalemu. Basi mtu wa Mungu, naomba niombe. Baba Mungu, ninakushukuru, ninasema asante kwa sababu ya muda mzuri mwema ambao umeuteua wewe mwenyewe, ukiwa na lengo la kunifundisha mimi, lakini ukiwa na lengo la kumfundisha huyu anayesikia sauti hii. Sote kwa pamoja, Bwana katufundishe, katuelekeze, katuonye, ili kwa yale ambayo umekusudia tuyapate, yakapate kutupa sifa za kuingia ule mji wako mtakatifu Yerusalemu. Mungu, ninakushukuru kwa sababu imekuwa. Amen. Sasa mtu wa Mungu, naomba unisikilize na ninatamani niende taratibu sana siku ya leo. Niende taratibu sana. Pengine wakati nakwenda taratibu, unisaidie kutafakari kwa makini haya ambayo Bwana anasema na wewe, lakini anasema na mimi. Uyatafakari kwa makini, alafu mwisho wa somo ukapate kuchukua hatua iliyo njema. Kama kuna maeneo sasa unapashwa kubadilika, na ikawe hivyo kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Iko hivi, katika jamii nyingi leo, we mwenyewe waza tu, katika jamii nyingi leo watumishi wa nyumbani, hapa ninawazungumzia mabinti wa kazi, wanachukuliwa kama watu wa daraja la chini sana, yani watu wa kawaida sana, watu wasiokuwa na sauti, watu dhaifu, wanyonge, watu wa kawaida sana, yani watu wasio na thamani, yani wanachukuliwa kama watu wa kawaida sana wasio na thamani. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, naomba nikusomee kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza na mstari wa 26. Mwanzo sura ya kwanza na ule mstari wa 26, Biblia nasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Pointi yangu mahali hapa nilikuwa ninataka pale 26a, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Hapa naomba unielewe mtu wa Mungu, sisi sote wanadamu tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Sisi sote ni kitu kimoja, ni watu wa daraja moja, maana sote tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Bwana Yesu atukuzwe sana. Hivyo kumbe hata huyu binti wa kazi anapaswa kuheshimiwa, anapaswa kuthaminiwa. Atukuzwe Yesu Kristo Mnazareti. Sasa kwa somo hili ambalo Bwana amenipa, tunapaswa sote kujitathmini. Yaani mimi pamoja na wewe unaosikia sauti hii, tunapaswa kujitathmini.
Na tukijiuliza tu maswali, sio kuishia kujitathmini na kujiuliza tu maswali. Je, binti wa kazi ninaishi naye nyumbani, binti wa kazi naishi naye nyumbani, ninaishi naye vyema? Ninaishi naye vyema au ninamuona ni wa kawaida sana, wa daraja la chini, asiyefaa, asiye na maana? Haleluya, asiyefaa, asiye na maana. Sasa wewe ndio wa kujiuliza hapa. Hebu angalia Mathayo 25:40, Mathayo 25:40. Biblia inasema hivi: na mfalme atajibu akiwaambia, amini nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmojawapo hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea na mimi. Atukuze Yesu Kristo Mnazareti. Binti wa kazi anaweza kuwa mnyonge mbele zako kabisa, anaweza kuwa mnyonge mbele zako kwa namna unavyomtazama, lakini nataka nikuambie kwa Mungu sio mnyonge, ni wa thamani sana, ni mtu wa muhimu sana mbele za Mungu. Kwako umemwona ni mnyonge, umemwona ni wa kawaida, umemwona wa daraja la chini, lakini Mungu hamuoni katika sura hiyo ambayo wewe umemwona nayo. Bwana Yesu atukuzwe sana. Somo hili ni waangazie sana wa mama zangu, mama zangu, mama zangu, mama zangu wakubwa, mama zangu wadogo, mashangazi, bibi, naomba mnisikilize vizuri, kwa sababu liko jambo la kiroho ambalo ninatamani mimi pamoja na nyie tukajifunze kwa pamoja. Kutokana na kwamba hawa mabinti wa kazi, hawa mouse girl, kuonekana wa madaraja ya chini, watu wa chini sana wasiokuwa na sauti, wamama wengi wamejikuta wanawanyanyasa na kuwatesa kwa kiwango cha juu sana, kuwatesa na kuwanyanyasa kwa kiwango kisikotamkika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kwa somo hili leo tujitathmini, tujiangalie, tujichunguze, tujione. Na wakati unasikia sauti hii pia akili yako ifungue, anza kumtazama huyu binti wako wa kazi Jane. Tazama huyo binti wako wa kazi Rose. Tazama huyo binti wako wa kazi Margaret. Tazame huyo binti wako wa kazi Suzana. Tazame, sijui ana jina gani. Wewe anza kumtazama huyo binti wako wa kazi kwa jina lake Neema. Atukuzwe Yesu Kristo. Je, unaishi naye vizuri au unamnyanyasa? Unaishi naye vizuri au unamtesa, unamwonea? Sio wamama wote ambao wana tabia ya kuwanyanyasa mabinti wa kazi, lakini wamama walio wengi wanawatesa na kuwanyanyasa mabinti wa kazi wakiwaona ni wa daraja la chini. Wewe unaweza kuwa ni shahidi yangu kwamba leo ukisikiliza kwenye vyombo vya habari, television, ukasikiliza kwenye redio, kwenye magazeti, utasikia matukio yanatokea. Kuna tukio Arusha limetoka, kuna tukio Dar es Salaam, kuna tukio Mbeya. Mabinti wa kazi wanapigwa na kunyanyaswa na wengi wanakufa, wanawarudisha ni maiti nyumbani. Wengi wamedhulumiwa, wamenyanyaswa, wameonewa kwa viwango vya juu sana sana kabisa sana. Napozungumza sana, ni matukio ya kuumiza, ni matukio ya kusikitisha. Wengine wametolewa Kigoma, wamepelekwa Arusha, wametolewa Kigoma, wamepelekwa Mbeya, Kigoma kapelekwa Dar es Salaam, wamepelekwa Mwanza, Tanga, tolewa Kagera, amepelekwa huko, ametokea Songea, amepelekwa huko, ananyanyaswa na kuteswa sana. Matokeo yake binti wa kazi anaamua kutoroka usiku, hajui anapokwenda, anaishia kuingia mtaani. Ndio hao wanabakwa, ndio hao wanauawa, unakuta wamekufa mitaroni, ndio hao unakuta wameolewa, sio kwamba walikuwa wanapenda, lakini kwa sababu ya manyanyaso amejikuta ameingia kwenye ndoa na akiwa na umri mdogo, na matokeo yake ni magonjwa, mambo ni mazito sana. Lakini kichwa cha somo ambacho Bwana amenipa kinasema kilio cha binti wa kazi kinafika mbinguni. Kwa hiyo kama unaishi na binti wa kazi vibaya, kilio chake kinafika mbinguni. Na ikumbukwe hapa duniani sio kwetu, sio kwetu. Hakuna mtu atakayeishi hapa duniani milele, hayupo. Iko siku mimi nitalala, iko siku na wewe utalala, lakini kile kilio kinafika mbinguni. Kilio cha binti wa kazi kitakufanya uingie jehanamu ya moto, mtu wa Mungu. Sasa hebu turudi kuangalia kwenye manyanyaso. Angalia manyanyaso. Binti wa kazi anaamshwa saa 11.
Na mara nyingi mabinti wa kazi wanafanya kazi kwenye familia za kitajiri, na mara nyingi familia za kitajiri ndio unakuta wana watoto wanasoma hizi English medium. Gari zinakuja asubuhi kuwachukua watoto, na mara nyingi zile gari zinakuja saa 12, saa 12 na nusu, saa 1. Kwa hiyo unakuta binti wa kazi anaamshwa saa 11 kwa ajili ya kumwandaa mtoto wa bosi kwenda shuleni. Sasa mtu mwingine anaweza kawaza, kwa hiyo mchungaji, swala la mama kumwamsha binti wa kazi saa 11 amwandae mtoto baya? Nami nakwambia sio baya, sio baya kabisa. Lakini hebu tutafakari kwa pamoja, tutafakari kwa pamoja. Familia nyingi leo zinawadekesha watoto kwa kiwango cha juu, nao watoto ndio wamekuwa usumbufu na maumivu na mateso kwa mabinti wa kazi. Hebu angalia mtoto wa darasa la 4, ndio utasikia mama anaita, binti wa kazi anaitika, mwandae mtoto anasoma darasa la 4, mtoto anasoma darasa la 3. Wakati ametoka shule, mfuko alirusha kule, viatu akaweka kule, soksi kaweka kule, kaptula juu kaweka wapi. Binti wa kazi aanze kufanya kazi ya kuhangaika na huyo mtoto anadeka, kaptula yangu, kaptula yangu, shati yangu, shati yangu. Ndio utasikia sasa mama anafoka akiwa kitandani, wewe Jeni. Ina maana alipokuja mtoto kumwona, mtoto yupi? Darasa la 4. Mtoto darasa la 4, hapo kuna mtoto mahali hapo. Darasa la 4 ndio ni mtoto, lakini alipashwa ajue 1 2 3, lakini kulingana na namna amelelewa katika masula ya madeko, unaangalia binti wa kazi anaanza kuhangaika sasa, avipati. Ndio utakuta binti wa kazi mama anauliza, kwa hiyo ile kaptula yake nyingine, haya sasa itafute, haijanyoshwa, ndio aanze kunyosha. Hiyo saa 11. Bwana Yesu asifiwe. Anamwandaa huyo mtoto wa darasa la 4, anamwandaa huyu ni mtoto wa darasa la 3, anamwandaa huyo ni mtoto wa darasa la 2. Mtoto amekuja, amempeleka pale nje, amepanda hiyo gari yake ya njano, ameondoka. Hiyo saa 12 imefika, anatoa vyombo nje, anaanza kuosha, amefagia uwanja, amepika chai, ameanza hizo shughuli. Kazi anza saa 11 huyo binti yako wa kazi, lakini basi azifanye kwa upendo. Nyuma yake kuna matusi mengi mengi ya kutosha, kufokewa, kunyanyaswa. Kwa hiyo binti wa kazi anaanza kufanya kazi kuanzia saa 11 mpaka saa 6 usiku, mpaka saa 6 usiku. Huyo mama ameenda kazini, akirudi akakuta kuna shughuli haijafanyika. Yeye hagundui kwamba kuna kazi amekuwa nazo tangu saa 11, pengine amechoka, hiyo kazi haijakamilika. Atatukanwa matusi, atadhalilishwa. Na ndiposa Bwana ametoa kichwa cha somo kinasema, kilio cha binti wa kazi kinafika mbinguni. Wakati mwingine na wewe hebu jiulize, hivi wewe ukiamka saa 11 ukafanya hizo shughuli mpaka hiyo saa 6 za usiku hauchoki? Ndio ukija kuangalia mabinti wengi wanauma mikono, mabinti wengi migongo yao ina shida kwa sababu ya kuinama. Wewe mwenyewe unaweza ukawaza tu, binti wa kazi amedeki nyumba, wakati wa mama anapita akikuta kitambaa kimekaa vibaya kwenye kochi, binti wa kazi ameshaitwa, Jeni, nini hapa, nini hapa, nini nakulipa mshahara? Sikiliza hayo maneno, sikiliza hayo maneno, mtu wa Mungu, sikiliza hayo maneno. Kabati labda amesahau kuifuta, friji amesahau kuifuta, pengine wakati anaosha vyombo glasi imedondoka imepasuka, ni kukatwa mshahara, matusi makubwa na kulipa mshahara, unaniharibia vyombo vyangu, una uwezo wa kuvilipa hivi vyombo, mimi kwanza ninakusaidia. Hebu sikiliza hayo maneno mabaya ambayo mabinti wa kazi wanapewa. Ndio analia moyoni, analia moyoni, hana namna, amekuja mahali pale kutafuta fedha kwenye familia yao, maisha sio mazuri. Anatamani naye apate fedha, lakini naye anatamani aone maisha mazuri kama ya kwako. Masimango mengi, maneno mengi, hata lia machozi uyaone, lakini ndani ya moyo wake machozi yanamwagika, yanatiririka machozi, na yale machozi yako mbinguni kwa ajili yako we mama, kwa ajili yako we mama. Bwana Yesu atukuzwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize jambo jingine ambalo hapo nataka nikwambie, ambalo nadhani nikikwambia wewe ambaye una tabia hii ukaliache mara moja. Duniani mahali hapa sisi ni wapitaji, sisi sio wakaaji. Hata kama una fedha, una mali, una kila kitu, utafika wakati utalala. Hayo machozi yanayokulilia kwa sababu ya manyanyaso na mateso yatakufanya mwanamama usiukanyage ule mji mtakatifu, utaingia jehanamu ya moto mama. Yesu anasema sikiliza, jitathimini, jichunguze.
Na kama kuna namna unakwenda vibaya nao mabinti wa kazi leo, acha, tubu, Bwana atakusamehe. Nisikilize mtu wa Mungu, nisikilize hii hapa itakusaidia. Mabinti wa kazi walio wengi, mabinti wa kazi walio wengi wamenyimwa nafasi ya kumtumikia Mungu wao, wamenyimwa kabisa nafasi ya kumtumikia Mungu wao, hawapewi nafasi ya kwenda kanisani. Binti ametoka kijijini kwao, alikuwa anaabudu, alikuwa amemwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kutokana na hali ngumu ya maisha ya nyumbani, ikabidi aende kutafuta kazi, na kazi amepata kwako. Sasa tangu amekuja kwako, alikuambia mimi nilikuwa ninasali, mimi wa imani fulani. Haleluya! Umeamua kumbadilishia na imani ili aende pengine kusali shingo upande, ambapo ataenda dakika ngapi arudi nyumbani, ili uendelee kumtumikisha katika kazi. Alikuwa na imani yake. Atukuzwe Yesu Kristo. Kwa hiyo wamenyimwa nafasi ya kwenda kusali, na waliopewa nafasi ya kwenda kusali wamepewa kwa masharti kwamba wiki hii utakwenda, lakini wiki mbili zinazofuata mbele hautakwenda. Kwa hiyo tutakuwa tunaluka, wiki hii utakwenda, wiki ile hautakwenda, wiki hii hivi. Kuna swala la kupeana zamu katika kumtumikia Mungu. Okay, wewe unapewa zamu na nani? Unapeana zamu na nani kwenda kanisani? Na hapa ninazungumza na wanaokwenda kanisani, bora hata wale ambao hawaendi kanisani kabisa. Sasa hii ninazungumza na wanaokwenda kanisani. Wewe kanisani unakwenda, lakini binti yako ya kazi umemzuia asiende kanisani. Unamwambia Jumapili hii nenda, lakini Jumapili inayofuata hata kwenda. Nisikilize mtu wa Mungu, mabinti wa kazi wamenyimwa uhuru wa kuabudu kanisani kwake. Wakati hajaja kwako walikuwa wanaabudu Jumatano, maana walikuwa na ibada Jumatano, na kanisa kalikuta kuna ibada Jumatano, kalikuta kanisa kuna ibada Ijumaa, kalikuta kanisa kuna mkesha Jumamosi, kalikuta kanisa, lakini wewe umemzuia kwamba huo muda wa kwenda ibadani jioni ndio ungepasha uwe busy unafanya hizi kazi na kazi nyingi, lakini kuulize, saa 1:30 kwenda kumtumikia Mungu wake, saa 1:30 kwenda kumtumikia Mungu wake, kweli unamnyima? Mbona wewe unakwenda kumtumikia Mungu wako? Mbona unakwenda kumtumikia Mungu wako alafu saa 1:30 umemnyima? Alikuwa na huduma, ni mwimbaji huyo, unamwona hata akiwa anaosha vyombo anaimba, utamkuta tu anaimba cha kutumaini sina. Alikuwa ni mwimbaji, alikuwa ni mwimbaji huyo, na alikuambia kabisa, mimi kule kwetu nilikuwa naimba, natamani na mimi niendelee kuimba nimtumikie Mungu. Wewe umemwambia hakuna kwenda kuimba, wewe umekuja kufanya kazi. Hayo mambo ya kanisani kama unayataka rudi kwenu. Hebu angalia namna unavyomnyanyasa huyo binti yako wa kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Nasema na wewe mama, nasema na shangazi wewe, nasema na mama mkubwa, mama mdogo, unaisikia sauti hii. Nasema na wewe baba ambaye kwenye familia yako haya mambo yanatendeka. Sikiliza vizuri sauti hii, ni sauti ya maonyo, maana Mungu anasema, Mungu anasema yuko wazi, Mungu anasema yuko wazi. Ni sauti ya maonyo kwamba kilio cha binti wa kazi kinafika mbinguni. Machozi ambayo binti wa kazi anayalia kwa sababu ya manyanyaso na mateso ambayo unamtendea, kwa sababu yeye hana uchumi mzuri, amekuja kufanya kazi kwako, kile kilio na machozi yanafika mbinguni. Kamuulize tajiri na Lazaro, kamuulize tajiri na Lazaro kile kilitokea, mpaka anaomba aje duniani awaambie ndugu zake kile alichokutana nacho kule, ili kusudi na wao wasitende hayo. Lakini Bwana anasema kule duniani kuna wakina Musa. Wakina Musa na wakina nani? Ni mimi hapa mchungaji Ezekieli, ni mchungaji wako na wachungaji wengine, watumishi mnaowafahamu, ndio wakina Musa wa leo ambao wamepewa ujumbe wa kusema kwa ajili yako mama, ujumbe wa kusema kwa ajili yako baba. Sikiliza haya maneno, mtu wa Mungu, yasikilize vizuri. Acha kuwanyanyasa mabinti wa kazi, acha kuwatesa kwa sababu unawalipa. Acha kuwanyanyasa kwa sababu ziko fedha unawapa. Fedha zina maana zaidi ya utu. Utu ndio jambo la kwanza. Nisikilize vizuri, mtu wa Mungu, itakusaidia. Haya wanaoyatenda wana vyeo ndani ya makanisa, wachumi wa makanisa, mashemasi wa makanisa, wazee wa kanisa, wazee wa kanisa Watu wenye vyeo, wengine ni makatibu, wahasibu, wengine wanaamka saa 12 wanakwenda kwenye jumuiya za Jumamosi, jumuiya za Jumamosi, lakini ndio namba moja kuwatesa mabinti wa kazi. Kazi yao ni kuwanyanyasa mabinti wa kazi. Binti wa kazi kwa siku anatukanwa matusi zaidi ya 50. Analia tu, anaomboleza moyoni, analia moyoni, anateseka moyoni. Ni kilio, ni kilio tu, ni mateso, ni kilio, ni mateso, ni kilio, ni mateso. Sasa na mimi nataka nikwambie mtu wa Mungu, kama wewe unafanya haya mambo niliyoyataja mahali hapo, muombe sana Mungu akusamehe. Shuka magotini na utubu. Tubu mtu wa Mungu, tubu, tubu, shuka magotini utubu. Na ukimaliza kutubu, ishi na binti yako vizuri. Ziko familia njema, huwezi ukajua kabisa kwamba huyu ni binti wa kazi mpaka labda binti wa kazi mwenyewe ajiseme kwamba mimi hapa sio nyumbani, mimi ni binti wa kazi. Namna wanavyoishi naye vizuri, huwezi kugundua. Pengine ukienda kutembea tu, yani ukiwa mlangoni tayari umeshajua kwamba huyu ni binti wa kazi au na watoto wa familia. Hata wakati wa kula chakula, binti wa kazi anakula peke yake. Mateso na manyanyaso. Alafu wewe ni mtumishi wa Mungu, mama mchungaji, mwinjilisti, mzee wa kanisa, wana nafasi ndani ya kanisa. Huu ni unafiki ulioshiba. Unamtumikia Mungu gani ambaye umemwacha binti wa kazi alitaka aende kuabudu na wewe umemwambia kae nyumbani, umeenda kanisani, na ukirudi ukakuta hajaivisha, umeanza kutukana ukiwa bado uko mlangoni. Umeivisha jeni? Bado ulikuwa wapi wewe? Ujue kwamba tuna njaa, tumetoka kanisani. Umeangalia kazi alizokuwa nazo, lakini pia yeye hana uhuru wa kwenda kanisani kuabudu. Wewe mbona umekwenda kanisani kuabudu mama? Mbona umekwenda hivi? Unakwenda kumwabudu nani wewe mama? Unakwenda kumwabudu nani? Ni huyu Mungu tunayemtumikia Yawe? Ni huyu Jehova? Ni huyu Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo? Au unakwenda kumtumikia yule Mungu wa dunia hii, Mungu wa herufi ndogo? Nisikilize, ngoja nikwambie hiki kitu kiko nje kabisa kiko nje kabisa hiki ninachokufundisha mahali hapa. Kiko nje. Wakati fulani, nisikilize mtu wa Mungu. Wakati fulani mama mmoja aliachika kwenye ndoa. Aligombana na mume wake, waligombana nini mimi sifahamu, kwa sababu nilisikia kwamba aliachika kwenye ndoa yule mama. Sasa alitoka kwenye ndoa akiwa na mtoto. Sasa maisha yakawa ni magumu, akajikuta yule mtoto amemwacha kwa bibi yake, yani kwa bibi, mtoto kwa bibi. Darasa la tatu, kama darasa la tatu la nne yule mtoto, la pili la tatu hapa chini, la pili la tatu, la kwanza la pili hapa, afiki la tatu, yani hapo kwenye madarasa chini, alikuwa pato mtoto mdogo. Maisha yakawa ni magumu mahali pale. Yule mama ndoa imeharibika, ikabidi mama aende kufanya kazi, alafu yule mtoto akamwacha kwa bibi yake. Sasa wakati fulani yule bibi akamtuma yule mtoto mjukuu, akamtuma dukani kwenda kununua sijui ilikuwa ni sukari, sijui amemtuma sasa yule mtoto wakati anavuka aende dukani akagongwa na bodaboda. Yule mtoto alivyogongwa na bodaboda akadondoka chini na kazimia, ajitambui tena. Yule mtoto akawa ajitambui. Wanamwita yule bibi, anakimbia akambeba yule mtoto, shikiliwa, akamsaidia, akamkimbiza hospitali. Umemfikisha hospitali yule mtoto, siku ya kwanza pili hafumbui macho, yani ameumia ubongo. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Baba. Kuna zaidi ya kusali na kutenda matendo mema, ni mambo mawili. Unaweza kuwa unasali kila siku lakini hautendi mema, yaani unasali lakini kwenye mizani ya Bwana haubalance, unapelea kwenye ile mizani ya Bwana unapelea, haubalance. Na kinachotakiwa unaposali, hakikisha unatenda matendo mema mpaka mbingu zifurahi kwa ajili yako wewe mtu wa Mungu. Yule mama akamfikisha yule mtoto siku ya kwanza, pili, hali ni mbaya. Madaktari wakamwambia, sikiliza, kwa maana hapa hatuna namna tunaweza kumtibu mtoto, anahitaji kwenda kuna vipimo vikubwa, vipimo vikubwa, sijui vya MRI, sifahamu, kwenda vipimo vikubwa, kwa hiyo anapaswa aende kwenye hospitali kubwa, aende akatibiwe, wakaangalie ubongo umekuwaje. Yule mama hana fedha, hana chochote, hakuna namna anaweza aende. Sasa nisikilize, wodi ya iko wodi ya watoto, wodi ya wanaume, kukaa kuna mwanaume pia ana tatizo, Ambalo limeshindikana kutibiwa mahali hapo, na yeye kaambiwa kwenda kwenda katika ile hospitali kwenda Bugando, kaambiwa naye kwenda Bugando. Sasa nisikilize nikwambie, baadhi ya watu wakasema una bahati, maana kuna baba mmoja naye kaambiwa kwenda Bugando na ana hela tayari, amesha kodi ambulance. Unajua ambulance kuna namna unalipa fedha eh? Haleluya. Sio hivyo kwamba ambulance amekodi gari ambayo inapaswa aende kule, kakodi. Nisikilize watoto wa Mungu unaisikiliza sauti hii. Wakamwambia nenda ukamuombe, kwa sababu hauna hela, nenda ukamuombe, ujaribu namna hicho ulichonacho kidogo ndio uanzie kule, ukajaribu kumuomba aende. Wakati wameenda kumuomba mahali pale, ndugu wa yule mgonjwa pamoja, sijui mgonjwa alihusika sifahamu, lakini wakakataa, wakasema sisi tumekodi gari ili hapa ili twende na wewe, changia na wewe nusu gharama. Akasema mimi sina fedha yoyote, niko na mtoto wangu na tena ni mjukuu, mama yake yuko mbali, naomba mnisaidie ili tuone namna kwa huyu mtoto. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, wale watu walikataa kabisa, kata kata, yule mtoto na yule mama kumuingiza kwenye ile gari, alafu ili waende kwa pamoja kwenda kutibiwa. Nisikilize mtu wa Mungu, walimwacha wakaondoka. Na wale watu nakwambia sio wapagani, ni watu wa kanisani, wanahudhuria ibada. Na nataka nikwambie, pengine wakati wanasafiri kwenda katika hospitali walienda wanamuomba Mungu. Sasa najiuliza, Mungu tusaidie tufike salama, Mungu tusaidie mgonjwa wetu apone. Sasa najiuliza, walikuwa wanamuomba Mungu yupi ambaye Mungu huyo hawaruhusu kutenda matendo mema? Hivyo nazungumza walivyomwacha yule mtoto alikufa. Sisemi wao ndio walimuua, lakini walimwacha na yule mtoto alikufa. Sasa ninajaribu kuwaza namna ambavyo sisi tunasali makanisani, lakini bado hatu balance, tunapelea kwenye mizani ya Mungu kwa sababu ya matendo yetu mabaya. Wewe unayesikiliza sauti hii muda huu, saa hii, badilika, badilika ndugu yangu, badilika, badilika. Kuna zaidi ya kusali na kuyaishi maisha matakatifu. Ninazungumza na wamama, mashangazi, fumba macho yako, rudi nyumbani, angalia huyo binti wa kazi namna unavyomtumikisha, angalia namna unavyomteza, angalia namna unavyompelekesha, angalia unavyompelekesha. Nisikilize, ninakwenda sehemu ya pili, nakwenda sehemu ya pili ya ujumbe huu. Acha niupeleke niupeleke hivi hivi ili kusudi niweze kutuma na usigome. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo naomba unifuatie kwenye sehemu ya pili ambayo ninakuja nayo kukufundisha muda huu. Kwa hiyo hakikisha unakuwa na jumbe wa kwanza na jumbe wa pili, kwa sababu ni jumbe ambazo zinafuatana. Aliyokuletea ujumbe huu ni Mchungaji Ezekiel William Kahilima. Namba yangu ya simu ni 0768 720 390. Naomba unifuate katika sehemu ya pili. Ujumbe huu utakuwa chini, ujumbe huu unaofuata utakuwa chini ya ujumbe huu ili uweze kupata ujumbe kamili, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Na kama ikitokea wakauforward sana ujumbe ukajikuta umepata ujumbe mmoja, ujumbe wa pili haujaupata, na kuomba sasa utanifuata kupitia namba ya WhatsApp ambayo ni 0789 10 11 69. Wewe nifuate, alafu utaniambia nikupe sehemu yake ya kwanza au nikupe sehemu yake ya pili. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Naomba nikusalimu tena. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu ambaye sasa unafuatilia sehemu ya pili ya ujumbe ambao una kichwa kinachosema kilio cha binti wa kazi kinafika mbinguni. Kilio cha binti wa kazi kinafika mbinguni. Sehemu ya kwanza tumeangalia namna ambavyo wamama wanawatesa mabinti wa kazi. Kazi ni nyingi tangu saa 11 mpaka saa 6 usiku, hawana muda wa kupumzika. Hata ikitokea mchana akapumzika kitandani, kama kuna shughuli alikuwa hajazifanya, alafu mama wa mji akaja akamkuta amelala na kuna kazi hazijafanywa, atafoka matusi mazito yenye kukatisha tamaa na kuvunja moyo. Wakati binti amechoka tangu saa 11 anafanya kazi, sasa imefikia wakati amechoka, ameamua kupumzika. Sasa hawataki hata apumzike. Sasa yeye punda, hata punda inapumzishwa, hata punda anapumzishwa. Sasa kilio cha hawa mabinti wa kazi hakika kiko mbinguni. Sasa mama unayesikia sauti hii, Mungu anakutaka uache mara moja. Acha mara moja kuwatesa, acha mara moja kuwanyanyasa, acha kabisa. Ishi nao kwa upendo, kaa nao kwa upendo. Sasa ikiwa ni sehemu ya pili, kuna madhara ambayo yamewakuta wamama wengi kwa sababu ya tabia hii. Haya nayokuambia, wamama wengi yamewakuta na wamebaki kunungunika na kumia mioyo, lakini hawajui chanzo ni nini. Lakini chanzo ni wao wenyewe. Ndoa nyingi zimevunjika, ndoa nyingi zimevunjika, wamama wameachwa, alafu mabinti wa kazi wamechukua nafasi. Yaani mama anafukuzwa, alafu binti wa kazi ndiye anayebaki kuwa mama wa nyumbani, yaani ndiye anayeolewa. Hiki ninachokuambia, ninakwambia kimetokea. Kimetokea, sio kwa mwanamke mmoja wala wanawake wawili, wanawake wengi sana wanalia leo. Binti wa kazi nimemtoa kijijini mwenyewe, alikuwa na hali mbaya, amekuja nimemlisha, ameshiba, leo amenipokonya mimi nimeonekana sina thamani, nimefukuzwa, ataniona tamuloga. Yesu atusaidie sana. Wewe unaangalia hilo tukachukua mme wako, lakini nyuma kuna mlolongo mkubwa. Wewe ndio kisababishi uliyepelekea hiyo itokee. Na wewe ambaye hayo unayaona yawezi kutokea kwako, mshukuru Mungu aliyokupa mume ambaye anamjua Mungu. Mshukuru Mungu aliyekupa mume ambaye ni mvumilivu na mstaarabu. Amekuvumilia pamoja na upuuzi wako, amekuvumilia pamoja na manyanyaso yako, pamoja na unakutesa kwako, hakuvumilia hivyo hivyo. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu sana. Sasa nisikilize vizuri sababu zilizopelekea mabinti wa kazi wapate nafasi ya kuwa wake na wake kufukuzwa kurudi vijijini au kuingia mtaani au kupanga. Sababu ni hii ya kwanza. Sikilize. Sababu ya kwanza ni kwamba hawa wanandoa wakidharauliana mbele ya binti wa kazi, yani mme na mke wakadharauliana, yani wakaanza kugombana mbele ya binti wa kazi. Inaweza ikawa sebuleni au ikawa ni nje, wakaanza kutukanana, alafu mama akawa anafoka kabisa kumdhalilisha baba mbele ya binti wa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize vizuri. Leo ninazungumza kwa habari wa wamama na nitakuja na ujumbe pia kwa ajili ya wababa. Kwa hiyo usiseme kwa nini umetoa ujumbe kwa ajili ya kina mama. Leo ni ujumbe kwa ajili ya kina mama, ili kwa ujumbe huu wajitafakari, alafu wakae vizuri, ili ndoa zao ziwe zina amani, lakini pia wapate nafasi ya kuingia ule mji mtakatifu Yerusalemu. Nisikilize vizuri. Kwa hiyo ikitokea wakadharauliana na kugombana mbele ya binti wa kazi, wakarushiana maneno, mama akamfokea baba, akamdhalilisha baba. Na mara nyingi sana pia haya maneno yanaanzia jikoni. Mama akiwa anapika anamsema baba vibaya, mama anapika anamsema baba vibaya mbele ya watoto, mbele ya binti wa kazi anamsema. Wakati huo huo anamsema hayo yote, lakini pia kuna baadhi ya majukumu ambayo alipaswa kuyafanya kwa ajili ya mume wake hayafanyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize sasa. Sikilize hapa, itakusaidia sana. Hapa itakusaidia sana. Ikitokea hayo yanatendeka na bado ukaongezea jambo la pili, ukaacha kumtimizia vitu fulani fulani mme wako, mfano, sikiliza tu mfano, kumpakulia chakula. Mme amekuja nyumbani amechelewa, mama amelala kitandani amesinzia, amesikia kabisa mme anapiga hodi, anayemka kufungua binti wa kazi. Mama kalala kitandani anasikia. Anayepakua chakula binti wa kazi, mama anasikia kitandani amelala. Unaona hiyo kitu?
Anayefua nguo binti wa kazi, anayenyosha nguo binti wa kazi, anayefua soksi binti wa kazi. Mbaya zaidi, binti wa kazi anaingia mpaka kwenye chumba cha tajiri yake, chumba anacholala. Bado mwanaume amelala, binti wa kazi anaingia kudeki. We mwanaume umelala, alafu binti wa kazi anaingia kudeki. Pengine mama ametoka yuko nje, aona shughuli zake, binti wa kazi anaingia kudeki. Umelala, yeye anainama, anaanza kudeki, anainama, anapita mbele yako tu, anadeki, anapita, anajigeuza, anapita, anapita, anaingia hadi chooni, anadeki, anatoka. Wewe umelala. Wakati mwingine amepewa uhuru, anaweza kaingia na umejisahau, umesinzia mpaka shuka liko upande, unajikuta uko hivyo. Binti wa kazi anaona. Sio hicho tu, umekuja pengine umerudi nyumbani usiku, umechoka, umevua nguo zako, umeweka mahali pale, boxer imebaki mahali hapo. Binti wa kazi ndio anakusanyaga nguo chumbani. Kwa hiyo kakusanya zile nguo, ameenda kufua. Wewe unakuja kushtuka, suruali imeshaondoka, ndani ya suruali kuna boxer. Binti wa kazi anaichukua, anaifua, au wakati mwingine haifui, anaichukua, anairudisha hiyo boxer ndani. Hayo yote yanaendelea. Sasa ile kitendo cha kugombana mbele ya binti wa kazi na binti wa kazi kuwa anasikia namna unavyomsema vibaya baba, inapelekea yule binti wa kazi awe na huruma, aanze kumhurumia baba wa familia, anaanza kumhurumia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kumhurumia kule, hebu kuangalia kutakachokizaa baadaye. Ingawaje swala la kuhurumia ni la kawaida kabisa, mtu anayempenda Mungu anapaswa awe na huruma. Sasa binti wa kazi anaanza kuwa anaumia, anaangalia namna huyu mwanamke anavyokuwa anafanya haya. Amelala, baba anakuja hivi, hamna chochote ambacho anakifanya, yeye ni kufoka tu, anamfokea binti wa kazi na anajisahau, anaanza kumfokea na baba, anajisahau. Kwa hiyo mama unakuta sasa kwa baba karibu na kwa binti wa kazi karibu. Hiki ninachokizungumza kipo kwenye familia nyingi, na familia nyingi za hivyo zimejikuta baadaye zinalia. Na unaweza usilie duniani kwa sababu ya ustaarabu wa mume wako, lakini ule mji mtakatifu usiukanyage. Ndio maana Bwana anaonya. Ndio maana Bwana anaonya. Anaonya kupitia ujumbe huu. Bwana anawaelekeza wewe ambaye umeshaanza kuangalia kwamba hiki kitendo nakifanya kwenye familia yako, mwisho wa siku nisikilize na ushuke magotini utubu, ili Bwana wa neema akuhurumie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo haya humfanya mme awe duni. Yale magombano mara kwa mara na nini, unajikuta mme amekuwa duni. Na hapo hapo binti wa kazi huanza kumuhurumia. Na hapo ndipo mabinti wa kazi wengi huanza kuwa faraja kwa baba zao au mabosi wao wa kiume. Ndio utaona sasa lile jukumu amelibeba yeye. Baba akija atampakulia chakula, baba akija au baba atamfulia nguo, hivyo hivyo atamnyoshia nguo, hivyo hivyo atamfulia soksi. Akimsikia baba anakuja atamfungulia mlango, maana ameshaona majukumu yote ya mama hayabeba yeye. Kwa hiyo taratibu anaanza kuingia kwenye moyo wa baba, na baba taratibu taratibu anaanza kuingia kwenye moyo wa binti wa kazi. Na hapo muombe Mungu sana akusaidie, na wala huwezi kuomba, maana we uombi kwamba mme wako awe mstaarabu. Bwana Yesu atukuzwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa wakati mwingine kwa sababu una tabia kumtukana na binti wa kazi, binti wa kazi wakati mwingine sasa anatamani sasa baba awe faraja kwake. Na ndio mara nyingi unakuta familia za namna hiyo, kama binti anafanya majukumu mengi ya baba, ikitokea mama kamtukana na baba yupo akasikia, anakemea na yeye anakemea. Kile kitendo cha kumkemea mama aache kumtukana binti wa kazi, ndipo sasa moyo wa binti unafunguka sana, anajikuta anamwona baba ndio kama Mungu wake. Kwa hiyo unakuta sasa inatokea baba akiwa hayupo, binti wa kazi anatukana sana. Kwa hiyo baba akiwepo nyumbani, mama hatukani, anasubiri baba atoke ili amtukane tena. Kwa hiyo unakuja kuangalia sasa baba akirudi ndani ya familia amekuwa faraja kwa binti wa kazi. Unaweza ukaona sasa hapo binti wa kazi ataanza kufanya shughuli zote za baba kwa moyo wote, anajitoa sana kwa sababu anajua baba ndiyo kinga yake, baba ndiyo msaada. Kwa hiyo unajikuta binti wa kazi anaanza kuingia kwenye moyo wa baba, anaanza kuingia kwenye moyo wa baba. Lakini jambo jingine, kuacha kila kitu kwa binti wa kazi. Hayo nimeyazungumza. Mama anaacha kila kitu kwa binti wa kazi, yeye anabakiza jambo tu moja, lakini mambo mengine, nalo jambo moja umelielewa, mambo mengine yote yamebaki kwa binti wa kazi, iwe kufua, iwe kumpokea usiku, iwe kumfulia, kila Kitu, kila kitu, kila kitu. Na ndio hapo naanza kuona mapenzi yanaanza kupungua. Mapenzi ya baba kwa mama yanapungua, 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 yanaenda yanapungua. Yanavyoendelea kupungua, yanaanza kujengeka ndani ya moyo wa binti wa kazi. Na kujengeka kwenye moyo wa binti wa kazi sio lazima mpaka aanze kuingia kwenye hayo mambo mabaya. Hapana, anaweza kuwa anampenda tu binti wa kazi kulingana na jinsi alivyo, na inategemeana na ustaarabu wa mume wako. Haleluya! Kama mume wako sasa na yeye ustaarabu sio mkubwa sana, moyo akiurudisha kule, ndio mambo mengine yanatokea. Na nataka nikuambie pia, akishaingia hivyo, hata akimwambia binti wa kazi hawezi kukataa. Na kama binti wa kazi hata kataa, wewe una ndoa pale? Una ndoa pale? Nakuuliza wewe mama unaosikia sauti hii, wewe unaoyatenda haya mambo, wewe unaoyafanya haya mambo, hapo utakuwa na ndoa? Ni swali tu ninakuuliza, ndoa utakuwa nayo? Atukuzwe Yesu Kristo Mnazareti. Unaonisikiliza vizuri. Kwa hiyo kuacha kila kitu kwa binti wa kazi ni madhara makubwa sana, yanaweza kupelekea wewe mama ndoa yako ife. Lakini sikiliza vizuri, ukosefu wa maombi ya ulinzi wa familia kiroho, yaani hamna desturi ya kuomba familia kama familia, kila mmoja yuko kivyake. Manake shetani anapewa nafasi katika familia. Kwa hiyo ana uwezo wa kumwingia hata binti wa kazi, wewe mama ukajikuta umeondoka kwenye familia. Bwana Yesu atukuzwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa hapa naomba nisikilize vizuri, nikupe ushuhuda, alafu baadaye nikupe maandiko haya ya kusaidia mtu wa Mungu, ili nitakapoingia sehemu ya tatu huo umeshafunguka ufahamu kabisa na umeshaelewa kwamba machozi ya binti wa kazi yako mbinguni, na kupitia machozi hayo utahukumiwa wewe mama au unaotenda haya matendo mabaya yasiyofaa. Sikiliza nikwambie, mama mmoja aligombana na mume wake, aligombana, na sababu za kugombana ndio kama hizo sasa, kwamba binti wa kazi anafanya shughuli zote, binti wa kazi yuko hivyo, kwa hiyo yani hivyo yani hivyo. Kwa hiyo mama anamdharau baba. Baba ameshachoka moyo kwa sababu ya kudharauliwa mbele ya binti wa kazi, ameshachoka, anadharauliwa, ameshachoka. Ninayazungumza haya, hii ni roho ya unabii, nisikilize, ni roho ya unabii haya ninayozungumza. Wewe unaosikia sauti hii, naomba ubadilike. Mungu akusaidie ubadilike. Mungu akusaidie ubadilike. Wewe unayekwenda kanisani ukamwacha binti wa kazi nyumbani, kana kwamba yeye hastahili kwenda kusali, ila wewe ndio unapaswa kusali. Nisikilize, wakagombana watu wawili, wakagombana, mama akagombana na baba, wakagombana, wakanuniana, wakanuniana, wakanuniana. Asubuhi mama anaenda kazini kwake na huyu baba anaenda kazini kwake, wanafanya kazi maeneo mawili tofauti. Kwa hiyo kila mmoja anaenda kazini. Sasa baba alikuwa amechoka, yaani ule ugomvi amechoka muda mrefu, ameingia ofisini, yani kila akitaka kufanya kazi zinagoma, kila akitaka kufanya kazi zinagoma. Akaona bana, mimi hata kazi haziendi kulingana na migogoro ambayo tunakutana nayo kwenye familia. Akawaza moyoni, hebu acha nirudi nyumbani nikapumzike tu, nipumzike, maana huyu mama yuko kazini, hii kelele haitakuwepo, nipate muda wa kupumzika, maana usiku tumelala tunagombana mpaka asubuhi, nikapate muda wa kupumzika. Nisikilize vizuri, mtu wa Mungu, sikiliza vizuri mtu wa Mungu, ushuhuda. Kwa hiyo baba karudi hadi nyumbani kimya kimya. Alivyorudi anakuta nyumbani kwake pametulia tuli. Basi akaingia ndani, kafungua mlango wa chumbani kwake. Anafika tu chumbani, anamkuta mke wake amelala kitandani. Moyoni mwake akajiambia kwamba huenda kilichomkuta yeye na mke wake kimemkuta hivyo hivyo, lakini kwa sababu ameshakuja hakuna namna, alale tu. Lakini akawa na tahadhari kubwa, hapa nikilala nilale kwa tahadhari kubwa sana, nisije nikamgusa huyu mke wangu, maana nikimgusa timbwili litaanza upya. Kwa hiyo akaingia kitandani kwa ustaarabu taratibu, akapanda kitanda, akajifunika shuka taratibu kabisa, alafu akajikuta na yeye amesinzia, mawazo tele, na akajikuta amesinzia. Nisikilize vizuri, mtu wa Mungu, ushuhuda ukusaidia na ukujenge we mama, kujenge we mama, kujenge we baba. Uangalie namna ambavyo dhambi inaweza kuharibu mfumo wa maisha ya mtu. Dhambi mbali ya kwenda jehanamu, pia dhambi inaweza ikakutesa katika dunia hii, ukateseka kweli na ukajuta yote uliyoyatenda nyuma. Yesu atusaidie sana. Wakati amelala, alikuja kuamshwa yule baba Na mwiko kichwani, akapigwa kipigo kikubwa sana. Anashituka yule baba, anafumwa macho kwa kipigo alichopigwa, anamkuta mke wake yuko mbele, anazungumza maneno haya: dharau zote ambazo tumekuwa tukigombana kila siku, kumbe wewe unatembea na binti wa kazi, na leo umeona haitoshi, umeamua binti wa kazi kumleta chumbani kwangu mimi na kulala naye binti wa kazi. Mama anapiga kelele, analia, anampiga, anamwambia nini wewe, nini wewe, yaani bado anahamaki. Binti wa kazi anapigwa. Sasa shanga, anageuka binti wa kazi, kumbe ndiye aliyelala naye kitandani, ndiye aliyelala naye kitandani. Jiulize wewe maswali, yani kama ni wewe sasa, mpaka hapo, hebu anza kujiuliza unajibu nini? Maana kumbe binti wa kazi ndiye aliyelala naye kitandani, na si kwamba amelala naye kutenda tendo baya, no, kalala naye akijua ni mke wake, kwamba sasa asimsumbue wakaja kugombana tena. Kwa hiyo akalala kwa ustaarabu, ameangalia huku, kumbe na binti wa kazi naye kalala kitandani, kasinzia. Mama akapiga kelele na akasema, kuanzia leo nimechoka, nimechoka, na leo ndio mwisho wa ndoa, ndoa ndio mwisho. Akabeba vitu vyake. Mwanaume anamwambia nini, mke wangu, mbona sijui chochote kinachoendelea? Acha unafiki wewe. Kabeba vitu, anatoka kuondoka. Nisikilize mtu wa Mungu, jinsi ilivyokuwa baada ya binti wa kazi kulia sana na kujitetea. Akasema hivi, ilikuwa ni kawaida yake binti wa kazi anadeki chumba kile, anadeki chooni, anaamka saa 11, shughuli ni nyingi anafanya. Ile siku wameondoka, akaingia chumbani mle kudeki kama kawaida, kama kawaida alivyokuwa akifanya zamani. Wakati ameingia mle kudeki, amejikuta amechoka sana, akasema hebu ngoja nilale kidogo nijipumzishe, maana usingizi ni mwingi, siku nyingi anaamka usiku na amechoka. Sasa amelala pale kujipumzisha kidogo kwenye kitanda cha bosi, maana anajua wanarudiki saa 9, wanarudiki saa 10, kwa hiyo hawatakuja muda huo, sio kanuni yao kurudi. Kwa hiyo ajipumzishepo kidogo, akiamka afanye kazi. Kumbe ule uchovu ulikuwa ni mwingi, akajikuta amesinzia na kuvuta shu. Sasa yule baba naye anakuja. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Akajua ni mke wake, kwa hiyo amejikuta naye ameingia mle ndani bila kujua chochote. Alafu huyu mama anakuja, kikatokea hicho kilichotokea, ndoa imeharibika. Lakini ukweli ni kwamba baba wa watu hana mahusiano hata kidogo na yule binti wa kazi, na yule binti wa kazi hana mahusiano hata kidogo na yule baba. Lakini hebu angalia namna ambavyo adui amepewa upenyo mpaka ameamua kuiharibu hiyo familia. Swali ni hili hapa, kama baba na yeye akiamua kubadilika, yule binti anamuoa hamuoi? Jiulize swali mahali pale. Sasa nini ninataka nikwambie wewe mwanamama ambaye umekuwa ukiyatenda haya mambo, unawanyanyasa mabinti wa kazi. Wakati mwingine unawanyanyasa, unajua unawanyanyasa, lakini unawapa uzoefu na unawakomaza. Haleluya! Lakini wakati huo huo pia, wakati unawanyanyasa na kuendelea kuwatesa, unaweza ukajikuta pia ndoa yako inaondoka, kwa sababu kupitia kuwanyanyasa unawasogeza karibu ya mume wako, kama utasimama katika nafasi yako. Nisikilize pia, lakini yale manyanyaso na maumivu na mateso ambayo unawapa, kile kilio kinakwenda mbinguni moja kwa moja. Maana kichwa cha somo kinasema hivi kwamba, nisikilize, itakusaidia vizuri, itakusaidia. Kichwa cha somo kinasema kilio cha binti wa kazi kinafika mbinguni. Kwa lugha nyingine, machozi ya binti wa kazi yanafika mbinguni. Mtu wa Mungu unayesikilia sauti, we mama, we binti, acha kumnyanyasa binti wa kazi, acha kumtesa binti wa kazi. Nisikilize, nisikilize, nisikilize vizuri, acha kumtesa binti wa kazi. Yule ameumbwa kwa sura na mfano wako. Maisha yake magumu na uduni wa familia usipelekee wewe ukajiona umemaliza dunia nzima, umemaliza ulimwengu wote, ukajiona wewe ndio bora kuliko watu wengine. Sikiliza, huyo huyo unayemnyanyasa inawezekana kesho Mungu akamuinua wewe akakushusha, alafu ukataka msaada kwake. Usimnyanyase mtu, iko siku utataka msaada. Wako wengine ambao wamewanyanyasa mabinti wa kazi, mwisho wa siku mabinti wa kazi wameinuliwa kwa viwango vya juu.
Kiasi kwamba hata hawa mamama wanakwenda kukopa kwenye maduka, wanakwenda kuhitaji msaada. Ndugu zangu wapendwa, Mungu hataki kuwanyanyasa mabinti wa kazi. Leo ninazungumza kwa ajili ya mabinti wa kazi, sizungumzi kwa ajili ya kitu kingine. Ninazungumzia mabinti wa kazi. Ninavyofundisha hivi, jitathimini, mtazame binti yako wa kazi. Je, watu wakija majirani wanajua ni binti wa kazi? Ukweli ni kwamba hawapashi kuwajua kwamba ni binti wa kazi. Wakija wajue sio binti wa kazi kwa namna unavyoishi naye, kwa namna unavyoishi naye, kwa namna unavyomlea. Mlee kama mtoto wako, mlee kama mwanao. Acha mateso na manyanyaso, na yeye anachoka, na yeye anaumia. Kile ambacho hutaki kutendewa wewe usimtendee mwenzako. Nisikilize, nimalize kwa kukupa maandiko haya. Nisikilize, nimalize kwa kukupa maandiko haya, yatakusaidia. Fungua kitabu cha Kutoka sura 22, Kutoka 22, Kutoka sura ya 22 na ule mstari wa 21, naomba nikusomee. Kutoka 21, Kutoka 22 mstari wa 21, Biblia inasema, usimwonee mgeni wala kumtendea jeuri, kwa kuwa ninyi mlikuwa wageni katika nchi ya Misri. Narudia, usimwonee mgeni wala kumtendea jeuri, kwa kuwa ninyi mlikuwa wageni katika nchi ya Misri. Mstari wa 22, usimtese mjane yeyote aliyefiwa na mumewe, wala mtoto yatima. Sasa hao ukiwaangalia ni watu ambao ni dhaifu chini, na binti wa kazi ni miongoni. Haleluya! Na binti wa kazi ni miongoni. Biblia imekuonya, Biblia imekukataza. Narudia tena, usimwonee mgeni wala kumtendea jeuri, kwa kuwa ninyi mlikuwa wageni katika nchi ya Misri. Mungu anawaambia wale Waisraeli namna walivyokuwa kule, na Mungu tayari amewainua. Sasa anawaonya wasiyafanye hayo. Bwana Yesu atukuzwe sana. Kwa hiyo binti wa kazi ni miongoni. Unaambiwa wewe leo unamwamsha saa 11 alfajiri, wewe umelala. Matusi akikosea wewe ukosei, Umemnyima haki ya kuabudu. Mbona wewe unaabudu? Hebu angalia Kumbukumbu la Torati. Hebu acha nikupea maandiko haraka haraka ya mwisho. Angalia Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati ile sura ya 24. Kumbukumbu la Torati sura ya 24, mtu wa Mungu. Kumbukumbu la Torati sura ya 24 na mstari wa 14. Mstari wa 14 uko wapi? Na mstari wa 14. Biblia inasema hivi, Kumbukumbu la Torati sura ya 24 mstari wa 14, usimwonee mtumishi mwenye ujira aliye maskini na uhitaji. Narudia, usimwonee mtumishi mwenye ujira aliye maskini na uhitaji, kama ni wa nduguzo, kama ni wa nduguzo au kama ni wageni wako mmojawapo walio katika nchi yako ndani ya malango yako. Naomba nirudie vizuri mahali hapa. Usimwonee mtumishi mwenye ujira aliye maskini na uhitaji, kama ni wa nduguzo au kama ni wageni wako mmojawapo walio katika nchi yako ndani ya malango yako. Haleluya! Hapa nyuma yake ni pamoja na kutokuwadhulumu na kuwalipa vizuri na kukaa nao vizuri. Biblia inaendelea kuonya. Biblia inaendelea kuonya. Biblia inatuonya watu wa Mungu, inatuonya, inatufundisha tusiwanyanyase watu walio chini yetu, tusiwatese watu walioko chini yetu, tusiwaonee, tusiwadhulumu, tusiwatendee mambo yasiyofaa. Mungu hataki, hataki hicho kitu, hataki kabisa hicho kitu. Hataki. Hebu angalia kitabu cha Wakolosai, angalia pia kitabu cha Wakolosai sura ya 4 na mstari wa kwanza. Nakupa tu maandiko yakusaidie. Dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukrani. Mshukuru Mungu sana kwa nafasi uliopo, mshukuru sana Mungu kwa nafasi hiyo uliopo, si kwa akili yako, si kwa ujanja wako, si kwa akili yako. Mungu ndiye kakupa mahali hapa, dumu kishukuru. Na katika kushukuru ni pamoja na kuwatendea mema walio chini, hasa ukikumbuka pengine na wewe ulikuwa katika maisha hayo. Haleluya! Yesu atusaidie sana, Yesu atusaidie sana, atusaidie sana. We mama unayesikia sauti hii, pata haya maandiko ninayokupa. Kama kuna sehemu unaandika, andika. Kama hauna sehemu ya kuandika, fuatilia, rudia somo hili, rudia. Angalia 7:12 Mathayo, 7:12 Mathayo 7:12. Biblia inasema hivi, kitabu cha Mathayo sura 7 na mstari wa 12. Nakusomea tu. Basi yeyote myatakayo, narudia, basi yoyote myatakayo mtendewe na watu, nanyi watendeeni hivyo hivyo, maana hiyo ndiyo torati na Manabii. Kile unachotamani utendewe wewe, unachotaka utendewe wewe, unataka utendewe mema, unatamani uheshimiwe, unatamani uthaminiwe, unatamani uonekane, wewe umewatendea wengine. Kwa hiyo kile ambacho unatamani utendewe, hebu na wewe watendee watu wengine. Ikitokea leo unazuiliwa kwenda kuabudu, ikitokea wewe umeamshwa saa 11 ufanye hizo kazi, ikitokea wewe unafanya kazi bila kupumzika, utafurahi? Kama huwezi kufurahi, kwa nini wewe watendee watu wengine? Wewe mama unayemnyanyasa binti yako wa kazi, wewe mama unayemwona binti yako wa kazi hafai, wewe mama unayemwona binti yako wa kazi hafai, nisikilize, unaisikia sauti popote ulipo, uwe Dar es Salaam, uwe Kenya, uwe Uganda, uwe popote ulipo duniani, unaisikia sauti, nisikilize, nisikilize. Acha manyanyaso kwa binti wa kazi, na si binti wa kazi tu, hata ndugu zako wa karibu wanaoishi nyumbani kwako usiwanyanyase, ishi nao vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hapendi. Nakupa andiko la mwisho ni Mithali 21:13. Mithali 21 na ule mstari wa 13. Biblia inasema hivi: azibaye masikio yake asisikie kilio cha maskini. Azibaye masikio yake asisikie kilio cha maskini, yeye naye atalia, lakini hatasikiwa. Ile siku ya mwisho utalia, utalia, mtu wa Mungu, utalia, lakini hutakanyaga ngazi ya kuingia ule mji mtakatifu, taingia jehanamu ya moto. Wakati ni sasa wa matengenezo. Ni kweli umeusikiliza ujumbe huu, umeangalia namna ambavyo umewanyanyasa watu wa chini, akiwemo binti yako wa kazi, namna ulivyomnyima fursa ya kwenda kusali, namna ulivyomnyanyasa na kumfanyisha kazi ngumu. Ndugu yangu, kama ujumbe umeusikiliza vizuri, badilika, chukua nafasi kuanzia sasa, ingia kwenye maombi ya toba, tubu, tubu na usirudie, usirudie kabisa. Watu wakija nyumbani kwako wasijue kwamba huyu si wa nyumbani kwako, wawaone watu wote ni sawa. Tuishi vyema, tuishi vyema. Sisi ni barua inayosomeka. Hayo unayatenda majirani wanayaona, lakini hata kama wayaoni majirani, yuko Mungu aonaye, anakuona matendo unayatenda. Kwa hiyo ibada yako, kusali kwako ni bure na ni ubatili kama nyumbani unaishi maisha mabaya. Hebu tubu, acha, mrudie Mungu wako. Kusali kwako kusiwe kwa sala, we mama. Kusali kwako kusiwe kwa sala, wewe shangazi, mama mkubwa. Ishi vizuri na mabinti wa kazi, wape nafasi ya kumwabudu Mungu wao. Usimlazimishe kwenda kusali kwenye dhehebu lako wewe, wakati ana dhehebu lake. Usimlazimishe, mwache yeye aamue, yeye aamue. Bwana Yesu atukuzwe sana. Haleluya, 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 haleluya. Usimnyanyase kwa sababu unamlipa mshahara, usimnyanyase kwa sababu umemwajiri. Muache, msikilize, kaa naye vyema, utapata thawabu, utaukanyaga mji mtakatifu Yerusalemu. Ninarudia kukushauri, ishi vizuri na binti wa kazi. Aliyekuletea ujumbe huu ni Mchungaji Ezekiel Kahilima. Sehemu ya kwanza ipo, kama hautaipata sehemu ya kwanza, hii ni sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza kama hautaipata, wasiliana na mimi kwa namba hii 0789 10 11 69. Utapata neema pia ya kuungwa katika grupu la Mji Mtakatifu Yerusalemu. Mahali pale utafundishwa neno la Mungu, mahali pale utafundishwa sana neno la Mungu, na kupitia hapo utajikuta unaendelea kukomaa kiroho, na ile siku utapata neema ya kukanyaga ule mji mtakatifu Yerusalemu. Mungu Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu wa huruma, Mungu unayetupenda. Hata sasa hii ni juhudi kuu ambayo umeachilia kwa ajili ya kutufundisha, kutuonya na kutuelekeza, ili tukiyazingatia maelekezo, maonyo uliotupa, tutapata neema ya kukanyaga ule mji mtakatifu Yerusalemu. Zaidi ya yote, e Bwana, naendelea kukiri sisi wanadamu ni dhaifu. Tunaomba neema yako itufunike, ituatamie, ili kila onyo, maelekezo na mafundisho unayotufundisha tukapate kuyatii na kuyazingatia, ili tukapate neema ya kuingia mji ule. Mungu mtakatifu, naomba haya kupitia jina la Yesu, amen.